Nilishafundisha juu ya divine provision. Wanawake walienda kwenye kaburi la Yesu asubuhi na walikuwa na question njiani, ni nani atakayetuondolea jiwe kwenye mlango wa kaburi? Maana jiwe ni kubwa. Lakini ahimidiwe Mungu kwa ajili ya wanawake wote walioko hapa. Wanaume wa ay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 a. Lakini uzuri wa wanawake, wanakuwaga na maswali ila hawarudi nyuma, hata siku hii, hata siku moja. Kama kungekuwa na wanawake hapa wangepiga makofi ya shangwe, haleluya. Wanawake ni jeshi kubwa, sio jeshi linalorudi nyuma, ni jeshi linalosonga mbele, ambao wanaenda mbele bila kujali, hawaangalii nyuma. Kwani nyewe wanaume hata kama mkinununia, Petro aliyekuwa kiherehere si alikuwepo? Petro si alikuwepo ndani? Alikuwa amejificha. Wanafunzi wa Yesu walikuwa 12, ni wanaume watupu, hata hapakuwa na mwanamke. Lakini nataka nikwambie, asubuhi na mapema wanaume wakiwa wamejificha, wanawake walienda kaburini. Wakiwa njiani wanajiuliza maswali, nani atakayetuviringishia jiwe? Ahimidiwe Jehova. Hawakuhangaika kusema tukatafute wanaume wakuja kuliviringisha jiwe. Hawakutafuta msaada wa Marekani wa kuondoa mawe. Walisema tutakwenda wenyewe mpaka tufike kwenye hilo kaburi. Hayo makofi hayatoshi. Biblia inasema walipofika kaburini walikuta divine provision, jiwe limeondolewa. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii na kuambia, anza safari ya kitu unachotaka kufanya, nenda na maswali. Jehova yupo, Jehova yupo, Bwana atapata, Bwana atapata. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, mwambie Bwana atapata, Bwana atapata, Bwana atapata. Pigie Jehova makofi ya shangwe, mwambie Bwana atapata. Yehova Yire, mtikise na wa pili, mwambie Jehova Yire, Jehova Yire, Jehova Yire, Yehova Yire. Bwana atapata, Bwana atapata. Wangekuwa wanasubiri mpaka wapate majibu ya jiwe, wasingeenda alfajiri, lakini bila majibu bado tunaenda kwa jina la Yesu Kristo, bado tunasonga mbele. Pigie Jehova makofi, Yesu asikie.